In Jesus' name. Ingawa shetani ananitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu. I prophesy to them now, they are delivered. Amekufa kwa ajili. Salama salama, Yesu rohoni. Mwambie Bwana ni say I deliver Jesus name. Oh. Wale unaamini, ingia kwa kiboko cha Bwana saa hii. Chukua offering yako uweke hapa. Kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa ajili. Ukiandika leta bahasha yako. Ingawa shetani. Leo ni ile siku nafanyia maadui kazi nyingi sana. Jipa moyo, kwani Kristo ame roho ya uchungu ifanye dedication. Nifanyie dedication ya uchungu tafadhali. Nifanyie kitu inaweza toa uchungu. Nifanyie dedication ya uchungu. Nifanyie dedication ya uchungu. Kristo wangu, Kristo ameona. Yo baba yangu salama. Siwezi inua kazi yako mimi. Siwezi fungua ndoa yako mimi. Hujui ule amesimama leo. Salama kwa Yesu Roho Bwana. Oh, oh. Salama Yesu Roho Bwana. Oh. Mwingine niandikie. I raise this one for the last time. I have some bahasha here. You can take the small one, you can take the large one. Put your big offering, small offering of 200, 300, 500, 1000 kubwa. I want to pray a very powerful prayer against your enemy. I want to do kikao. Kalamu iko kwa hapo sasa, ikitoka hapo iende pale. Sijui ikitoka hapo itaenda kwa nani mwingine. We are dedicating a very simple offering, but connection will be high. You can take this one, you put 300, you can put 200 in your M-Pesa, write something about your life. I want to put them down before we come out of this night. If you have children like this one, washike tu waambie tuko kwa kiboko cha Bwana na ni moto. Nataka niwaombee mpaka watoto wako. Hakuna mtu nitaacha. Mama anaweza akafungua mtoto na mtoto kama yule anaweza fungua mama yake kama hamjui. Habari za Yesu Kristo wa Nazareti. Akaenda kila mahali akifanya miujiza. Kitabu cha Matendo ya Mitume inasema habari za Yesu Kristo. Kaenda kila mahali. Naomba nisikose kufika ile kwa boma yenu leo. Wale hawezi pata fare inifikishe kwenyu, wacha niende kiroho. Shalalalalalalalala. Habari za Yesu Kristo wa Nazareti kwa Matendo ya Mitume ni 17 ama ni 19. Nasema akaenda akifanya miujiza. Habari za Yesu Kristo wa Nazareti. Akaenda huku na huku. Nataka nitangatange kiroho. Nataka tutangatange na nitakuwa na wewe sikuachi. I will push them to the corner. It's time to destroy now. It's time to destroy. It's time to destroy. Kama hujapata kalamu inua juu, upewe kalamu yako. Nisomee Yeremia 22:30 kabla hujaingia hiyo Matendo ya Mitume. Imake mahali iko tu. Msaidie kutafuta hiyo WhatsApp ni ya nini? Shakarabatabataba. I want the big ones to destroy them. I want to kill them. Even 200 you can dedication and you believe ya kwamba uko ndani.
Nimekwambia upigie mama yako simu, mwambie asipige simu, uko ndani ya ibada. Mchumba mwambie angojee ukitoka. Wimbo unasema hivyo. Wewe ni Mungu. Nisomee Jeremia 22:29 mpaka 30. Jeremia 22, 22,
Jeremiah chapter 22 verse 29 and 30.
22 verse 29. Anybody amebaki? Dedication offering, dedication fungu la 10, anything about your enemy, and be serious. I write my enemies down as they write me in the tables of uchawi. Inasema, ewe nchi, ewe nchi, andika habari za mtu huyu. Hana watoto, hata kama ako nao watakufa.
Jeremiah chapter 22 verse 29 and 30. Ee nchi, ee nchi, lisikie neno la Bwana.
Ee nchi, ee nchi, lisikie neno la Bwana.
Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu
Bwana asema hivi, andika habari za mtu huyu ya kwamba ana watoto.
ya kwamba hana mtoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa. Andikeni habari za mtu huyu ya kwamba hana mtoto,
Andikeni habari za mtu huyu kwamba ana mtoto, na mtu huyu hatafanikiwa.
kwamba hana mtoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote,
Yeyote ninaandika chini hatafanikiwa.
maana hapana mtu katika wazao wake
Na maandiko nasema kwamba hapana mtu katika uzao wake atakayefanikiwa.
atakayefanikiwa akiketi katika kiti chake cha enzi cha Daudi
Akiketi katika kiti chake cha enzi
na kutawala tena katika Yuda.
na kutawala tena katika Yuda. Anzia tena, ewe nchi, ewe nchi.
Ewe nchi, ewe nchi.
Mwingine anasema ewe mchanga, ewe mchanga. I speak to you today. I speak to you today, mchanga. Yule alikanyanga kwetu kuroga, next year nitamshika kwa jina la Yesu. I'm prophetic Joshua. I tell you I'm prophetic Joshua. Ewe nchi, chimba kaburi kwa maadui zako. Wamepanga kunimaliza, wachimbie. Wamaliza watu kadhaa pale. Na wewe Bwana Yesu, naomba nchi ongeleshwe. Meza wale waliotamani kunimeza. Maandiko nasema Musa akawaambia watu, simameni pande hii na mimi pande hii. Wote wakamezwa, Musa akabaki. Kazi yako itabaki kwa jina la Yesu.
Amen.
Nyumba yako itabaki kwa jina la Yesu. Ndoa yako itabaki kwa jina la Yesu.
Amen.
You not know how the man of God is powerful and the man of God is not available. Use this anointing right now. Even if you are using 100, I want you to put it here. It's kiboko cha Bwana. Put it here. I'm giving you the last chance. Put it here. Write something on top of this envelope. I have other envelopes here. 7 days in the altar. Mpaka siku ya Jumapili asubuhi ndio nitachoma hizo barua. 7 days. Tachomea kwa mchanga mahali tu alikufungia. I want you to see kama kalamu yangu iko na nguvu za kiroho. Ewe inji, ewe inji, andika habari za mtu huyu. Kitu cha kwanza, asiinuke aniroge. Watu wengi kuna maadui mliwaachilia wakatajirika, wakakuendea. Nimewanyang'anya hizo pesa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka imalize pande hii kalamu, kimaliza andike pande hii. Kuja nikuonyeshe. Nani ako naye kalamu? Sai. Wekelea hapo. Ule anaandika andike hapo kwa hiyo madhabahu. Tukiendelea. Kimbia hapo kama hujaandika, enda tu uandike.
Pande hii kama uko pande hii na hujaandika, andika. Tukimaliza hapo mniambie tukuje pande hii. Tunaye Mungu, hakika tunaye Mungu katika mikono. Tunaye Mungu wala hatubahatishi, hakika tunaye Mungu, tunaye Mungu, tunaye Mungu. Pande hii tunaye Mungu, tunaye Mungu. Pande hii tumemaliza. Pande hii kama unaandika kuja. Pande hii kama unaandika kuja. Chap chap, andika yako. Sina mama, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwingine kama. Andika habari za mtu huyu, hatafanikiwa. Utaona vile tawapeperusha wakiondoka. Bwana atakuwa hapa na nguvu nyingi. Sijaona Mungu ka, andika tu jina yake, mtu mmoja anasumbua. Sijaona kama wewe, sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu. Bwana wa mabwana, msaada wangu Bwana. Unakuanga na microphone inaweza enda mbali. Simama hapo nayo. Kumia watu kadhaa. Sijaona Mungu kama. Write them down. And so write them prophetically. Ni wale tumeombea hapa, wengine ni wale wamekanyaga kichwa cha watoto wako, tunawatoa nguo right now. Prophetic in Jesus' name. The honor they will not understand, but me I can understand. I am the spiritual realm now, and we are fighting the enemy. Be ready in Jesus' name. Be ready to write them. There is this uncle who is coming in your dreams every day. There is this neighbor using the wachawi wa ndoto kulala na wewe. Is using wachawi wa ndoto kukunyonga. They are arrested in Jesus' name. That thing you are writing now is the power. Kalamu ya Bwana Yesu haijashindwa. Niandikie, niandikie. Kuna watu wanasumbua. I dedicate all my enemies today in Jesus' mighty name. Prophetically wanazama, prophetically they are coming out. Believe kuanzia mwanzo mahali tumeanzia. Believe biashara. Believe now is coming to happen in Jesus' name. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Bwana, Bwana hakuna. Sawa, andika hata kwa hii kubwa, ndogo zimeisha. Andika hata kama ni 500, 100, whatever. Wale unaweka M-Pesa, andika amount ile umetuma. Na Mungu kama wewe, record. Kama wewe hakuna. I prophesy to your dreams to come and true. After 5 years, after 2 years, kiboko cha Bwana will continue. Sijaona, maliza wimbo. Mungu kama wewe, sijaona kama wewe, hakuna. Mungu kama wewe, hakuna. Sijaona wa upendo kama wewe. We are prophesying now. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Write them down. Anasema andika tena, umekuramu hiyo verse sasa ama utapitisha tena? Soma hiyo verse tena. Au it should be. Inasema muandike habari za mtu huyo. Si atafanikiwa, ni hatafanikiwa. Hakuna mtu ataandikwa hapa abaki hivyo. Everybody you have not written. You are just right. I know this man. Wengine wamekuja kwa ndoto kukutembelea.
Will suffer in the altar. Hivyo ndio kulienda kwa mganga, walienda wakaandika na wakaacha wewe huko. If you don't leave them here, you will go them back with them to your house and your business will collapse. But if you leave them there, I will send the Spirit of God there to fight them in Jesus' name. But Yesu mako mazuri. It's not about the dini, it's about spiritual matters. Tamwimbia Bwana, haleluya Bwana, oh na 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 Bwana, haleluya Bwana, watamwimbia, watamwimbia miaka 5 ijayo Bwana, haleluya, miaka 7 ijayo Bwana, watamwimbia, watamshukuru Bwana, haleluya. Miaka 5 ijayo sote tutasema Bwana, Bwana wa baraka. Miaka 7 ijayo magari nitanunua, Bwana wa uwezo. Write something. Akasema andika habari za mtu huyo. Leo ninaipindua isiwe kwako habari baya, iwe kwa maadui in Jesus name. I watched my mother vile alienda, nikasema sitawahi samehe maadui kwa dunia hii. I will fight until the last breath, because the enemies wanangojeaga mtu akikaa kama atakula baraka wanamtoa. Basi wewe uliyekuja kwa ibada, usinyang'anywe chakula chako kabla hujakula kwa jina la Yesu. Kuna kazi umeanza ikupatie matunda in the mighty name of Jesus.
Amen.
Maandiko yanasema wamujuao Mungu wao watafanya mambo makubwa. Kuna watu mlikuwa peke yenu, saizi mko na mtu mwingine anatembea na nyinyi kwa jina la Yesu.
Amen.
As you walk on the journey of your blessings, another man of God is coming to help you in Jesus' name.
Amen.
Your children will be helped in Jesus' name.
Amen.
Kwa naomba nikamwambia Bwana, kupata mtu wa kutembea na yeye si rahisi. Na wale mlipata wakaondolewa, tutarejesha kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Andiko nasema only the fools can say there is no God. Me, I know there is God in heaven. Na watu wameanza kufunguliwa, na watu watamuona Mungu. Kuna kazi inaenda kufanyika. Want to use my last 8 so that I can pray. Where I start the prayer now, be ready in the name of Jesus. Shika sadaka yako, inua na mkono wako wa kuume. Bwana kutumie Joshua na Kalebu sasa. Bwana kutumie Joshua na Kalebu sasa. Bwana kutumie Joshua na Kalebu sasa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Oh, amen. Wewe ni Mungu. Nakutolea Bwana. Haleluya Bwana. Ikiwa wewe ni Mungu, njoo. Njoo Bwana Yesu usaidie watoto. Wiko macho huwe. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Bwana Yesu. Wewe ni Mungu wa Eliya Bwana. Bwana unanipenda. Yesu ni Mungu wa Joshua Bwana. Tunamaliza ibada hii na Bwana. Inua kidogo mrefu.
Wewe ni Mungu, wajua ninakupenda. Bwana nakutolea